Siku ya pili tangu mbunge Babu Owino kukamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi, huku maafisa wa ujasusi wakitafuta ushahidi zaidi. Leo wakitua nyumbani kwake Kileleshwa, japo walipata risasi kadhaa. Wakili wake Cliff Ombeta anasema Babu anazimiliki kihalali.
They have taken whatever they took, which is included just the remaining ammunition that were in the house, which is legally entitled to be having. And then thereafter, they came to Kilimani Police Station, whereby some further statements were written in relation to what has been recovered.
Kulingana na maafisa wa upelelezi, Babu alihamishwa kutoka kituo cha Kilimani hadi kituo cha polisi cha Gigiri baada ya wafuasi wake kuzua vurugu hapo jana. Mwendo wa saa 6 mchana, mshukiwa huyo alitolewa Gigiri na kupelekwa kwenye maabara ya serikali na kuchukuliwa chembechembe za DNA, ambapo pia walikusanya kutoka kwa vyombo alivyotumia katika klabu ya B Club. Na saa 9 za mchana akarudishwa kwenye seli ya Gigiri chini ya ulinzi mkali wa DCI. Wakili wake akidai kuwa tayari Babu amemlipia DJ Evolve gharama ya matibabu kwenye hospitali ya Nairobi.
All I can confirm also is that the victim in hospital, the bill at this particular moment, well, until about an hour and a half ago, was 600,000, which Babu himself has actually cleared. He sent his wife, the wife has paid the 600,000. The family, we know, could not be able to afford, but then again, this is at least then to show even the remorse part of him, the human part of Babu, so that we can always forget these issues that come up about him insulting the president and him insulting Passaris and insulting everybody else and what he says.
Kwa sasa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino atasalia kwenye kituo cha polisi cha Gigiri hadi siku ya Jumatatu wiki ijayo ambapo atafikishwa mahakamani. Lenox Sengre, runinga ya K24 katika kituo cha polisi cha Gigiri, Nairobi.